Stand up, put your hands up, stand up, put your hands up, put your hands up, stand up, put your hands, Dar es Salaam, stand up, put your hands up, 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 up.
Dar es Salaam, mpo tayari? Dar es Salaam mko tayari? Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kwa kweli imekuwa siku ndefu. Kuanzia asubuhi tulikuwa na interview katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia tulikuwa na zoezi la ufunguzi wa matawi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Hivyo ndiyo maana hata kwenye kuja kwetu hapa tumekuja kwa kuchelewa kidogo. Mtuwie radhi sana kwa kutusubiri kwa muda mrefu sana. Sawa ndugu zangu Dar es Salaam? SAU! SAU! Muda wetu ni mdogo sana, lakini naamini mengi yameongelewa, wengi wametambulishwa. Hivyo langu moja tu, angalau kwa udogo sana nigusie matamu yaliyo katika ilani yetu ya Sauti ya Umma. Mko tayari kusikiliza Dar es Salaam? Dar es Salaam mpo?
Stand up, put your hands up, stand up, put your hands, Dar es Salaam, stand up, put your hands.
Asante DJ. DJ anajua mgombea ni kijana. Burudani ni moja ya maisha, si ndio jamani? Sasa mimi kama kijana mwenzenu, kupitia mambo yaliyoainishwa katika ilani hii, yamezingatia sana kundi kubwa na muhimu la vijana, hasa katika changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira. Tunajua wengi wetu vijana tuna changamoto kubwa ya ajira. Hakuna ajira katika taifa letu. Vijana wengi wana wakati mgumu sana. Lakini pia hakuna mfumo sahihi wa kuweza kutambua vipaji vya vijana wetu. Sisi kama Sauti ya Umma tunataka kutengeneza mfumo pindi mtakapokutupa madaraka, mfumo madhubuti utakaoweza kutambua vipaji vya vijana wetu kokote walipo katika Tanzania yetu. Mfumo huo utambue vipaji, uvilee, uvikuze ili viweze kusaidia katika maendeleo ya kwao wenyewe mmoja mmoja, lakini maendeleo ya taifa letu. Sawa ndugu zangu, tunao mfano mdogo mmoja kati ya mamilioni ya mifano uliotokea juzi ambao nafikiri wengi wetu tumeushuhudia. Kijana amemaliza form 6, amekosa hela kwenda chuo, amejitolea kwa sababu ana wito wa ualimu, kajitolea kwenda kufundisha vijana wenzake wa Tanzania wenzake, akaweza kufanikisha Watanzania zaidi ya 100 kupata A ya hesabu. Umeona mambo hayo? SAU! Hebu fikiria kijana yule laiti asingekwenda kwenye wito wake ambao mimi naamini Mwenyezi Mungu kamuumba ili aje asaidie taifa letu la Tanzania katika nafasi hiyo, katika wito huo. Hebu fikiria leo A 100 za hesabu zingekuwa wapi? Lakini huo ni mfano mmoja mdogo wa kijana pale Kimara Sekondari, Bernard nafikiri Mwakajila. Lakini ipo mifano mingi ya namna hiyo katika nchi yetu. Vipo vipaji vingi sana katika nchi yetu ambavyo vinapotea pasipo kujali chochote. Na sisi Mwenyezi Mungu alivyotuumba katika taifa letu ana kusudi lake. Kuumbwa kwangu mimi nina kusudi kwa ajili yako, kuumbwa kwako wewe kuna kusudi kwa ajili yangu. Hivyo mimi nikipotea katika kusudi Mwenyezi Mungu aliniumbia, ninachangia katika kupunguza kasi ya maendeleo ya taifa letu. Vijana wengi wanapotea, nyota nyingi zinapotea, malengo mengi yanapotea.
Tunao vijana wanapata tabu sana, wana vipaji vya kitaaluma, wana vipaji vya michezo, wana vipaji vya utamaduni na kila nyanja, wapo wengi. Hivyo sisi kama Sauti ya Umma tutatengeneza mfumo ambao utakwenda kutambua hivyo vipaji, tuvikuze, tuvilee kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. SAU, muda wetu ni mdogo sana, lakini niwaambie jambo la pili. Sisi kwetu ilani yetu hii ina nguzo kuu tatu: kilimo, viwanda